Hondo jogoo wa wike sasa.
Kama kawaida. Naona dada mbona unanitazama sana macho kafundi saka poteza nati.
Wewe ulinionea kwa nini? Au ulituma kisigino kinitizame?
Dada una husda.
Nakuuliza, ulituma kisigino kinitizame?
Una minshar.
Kumbuka, achana naye
Mwanaume unagubu kama nini?
Una minshar.
huyo.
Lo.
Achana naye, ana raha wala nani.
Katibu.
Ah, mwache mwache mwache. Usimwite saizi, katibu uko busy saizi. Saizi.
Bwana Dina Swebe pamoja na Sofia. Dada yangu hapo mwenyewe wa kiroho Dina, una neno umetulia?
Mi sina neno, lete maneno.
Dada katibu naye hana neno.
Dada katibu naye ana neno. Nataka nizungumze kitu kimoja. Jana nilizungumza na baadhi ya ndugu ambao wanarudisha watu wenzao nyuma kwenye maendeleo, na comment zilikuja nyingi sana.
Ehe. Ndio. Mno, mno.
Yaani sana.
Ah, kuna watu wana uchungu. Mwingine anakuambia si ndugu. Kuna mmoja alituma message akasema yeye yuko uko Arabuni huko anafanya kazi, kamwacha mume hapa. Yeye anapambana kule kwa oa unaotuma uliokuwa unawasema. Anatuma hela, anajua mume anaendesha family, anajenga nyumba, anafanya nini.
Niliona.
Kumbe mume hela ana hela bwana.
Nakaoa mke wa pili.
Ah, kimoja afu.
Afu kajenga chumba kimoja, kaoa na mke mwingine.
Yaani chumba kimoja kadu kalamangi.
Akili matope. Ndio.
Naona mambo hayo. Lakini leo nataka nizungumze kitu, bado niko na hawa hawa ndugu zetu.
Ndio.
Unaona mzuri, mwema halisi na ubaya hakosi.
Hakosi.
Na kama mtu wema huna na ubaya pia hana. Leo kuna baadhi ya ndugu nataka nizungumze na nyinyi tena fawashka, mambo meupe kama tishu.
Ndio.
Msilete mambo meusi hapa kama usiku wa balaa.
Ndio.
Unapofika wakati wa kusema tunasema. Ukifika wakati wa jogoo kuwika anawika. Ndugu ambao hamna shukurani, ndugu shukurani ya punda mateke kweli kweli.
Ya.
Leo kuna mtu mwingine hakuna pesa yake isokuwa haina kazi, Swebe na Dina na Sofia,
Kila mtu ana kazi nayo pesa yake.
Kweli.
kila mtu pesa yake ina kazi. Huenda anakufanyia ndugu yako ukahisi kama labda vile binafsi hela yake haina kazi. Hakuna. Kuna watu leo mnasomeshewa watoto zenu na ndugu.
Ya.
Mnasomeshewa watoto zenu na ndugu.
Na ndugu.
Leo kuna watu leo wengine mmekuja, dada yako kakulea, kakako kakulea mpaka umeolewa pale, kakufanyia shughuli pale. Unaona vizuri. Lakini mna majina ya ajabu ajabu kwa hapa ndugu zenu. Mlione ile mpenda sifa Nyamiela hilo. Nyamie yule mzee mpenda sifa huyo. Huyo jambo kidogo akisujudiwa tu basi. Ukimsujudia tu huyo ndugu yangu hivi kinaenda kitu. Lakini ukija kufikiria chini, huyu huyu leo ni muongelee haya. Ndio huyu ambaye unamtia ubaya huyu huyu.
Unayemtia ubaya huu.
Unaona vizuri. Si mwingine anakuwa naye sababu yako haina kazi. Yaani kwamba hela yako haina kazi, una shukrani yeye kwamba vile mwingine anakukuluka na watoto mwingine wa udari kwa kizazi tu.
Ndio, ndio.
Mnazaa tu ovyo, mnazaa tu ovyo tu. Mtoto kuhudumia mnashindwa.
Hamna.
Mama ujue watoto wako wapi, lakini dada yako anakuamulia au mdogo wako anakuamulia, ngoja tusaidie majukumu.
Lete watoto hao.
Leta watoto, anasomesha tena shule anaosoma wanaye ndio shule ambayo anasoma watoto wako. Lakini mama ukai chini hata siku moja ukasema kwamba asante ndugu yangu kwa haya unaonifanyia. Asante mdogo wangu kwa haya unaonifanyia. Asante ndugu yangu. Umjue mwanao anavaa kiuno namba ngapi? Umjue mwanao anakula sukari ama hiyo booster au anakula robo nzima plus, hujui. Lakini cha ajabu tu unapomkuta mtu anamtoa thamani ndugu yake, anamtoa thamani kweli kweli. Nani? Hayo hela yake haina kazi bwana. Mtu anapenda sifa kama nini Nyamiela huyo? Nyamiela anataka sifa, ana kazi. Unaona vizuri. Ukiangalia watoto wako wako pale. Watoto wako wako pale.
Wanakula bure, wanasoma bure.
Ndio uombe Mungu sasa basi mtu kama huyu mwenye kelele ndio mtoto wake ashakuwa mkubwa anaozesha. Mahali mama anataka kukaa mbele yeye, mimi ndo mzazi, mimi ndo mwenye uchungu.
Anashangaa, anasahau bibi.
Mimi ndo mwenye uchungu. Anasahau kama yule mtoto dada yake au mdogo wake ndo alikaa naye akawalea.
Akamlelea.
Vizuri, lakini kwenye mahali sasa mtoto kaja kuolewa au mtoto mama ndo kaja kupata viriski, we mimi ndo mamako mwenye uchungu ndo mimi.
Mimi ndo ninapokuzaa.
Hapo anaingilia kati hapo.
Mimi anaingilia kati yeye bila kujua kuna mtu kunywa katika mdogo wako kusomesha watoto kuanzia primary, secondary mpaka mtoto anabahatika anaenda chuo, mtoto anabahatika anapata kazi, anaolewa, anaoa.
Mpaka anaolewa.
Lakini cha ajabu ile neno la kusema asante kwa ndugu hakuna.
Huna.
Hakuna ninachokwambia. Kuna watu wengine leo sasa hizi ninavyozungumza watoto wenu mmeenda mwabwaga kwa ndugu zenu. Mmewabwaga, mama una mawasiliano, baba una mawasiliano, lakini mtu anasema hapana, cha kwangu kakitupia wapi jalalani? Na kilea. Labda sikuwa sana ile ithani kusema kwamba hisani, lakini majina ajabu ajabu kwa ndugu zenu. Kuna baadhi ya ndugu watu wambebeke, baadhi ya ndugu watu wengine hamna shukurani. Shukurani hamna kweli. Mtu unamkuta kaka mashavu kafika kapewa tenda kupiga kupuliza maputo ya birthday. Mashavu yamemtanuka kwa sababu tu kitu kimoja, huna ile kitu kusema kwamba mimi nikae chini nishukuru. Usiposhukuru kwa kidogo, huwezi kushukuru kwa kikubwa.
Ni kweli.
Jifunze kushukuru. Si kama labda pesa yake hawezi kwenda kununua nguo, si pesa yake labda kaenda kununua nywele ya bei akavaa, lakini amekaa hisani, watoto wa ndugu yangu ndio watoto wangu. Ngoja nipambane na watoto wa ndugu yangu wakule.
Wapate elimu, wasome.
Uenda saizi mama unanisikia upo kwenye ubanda. Kama ubanda wa gongo, kama ubanda wa chibuku, unaona ubanda wa mnazi, umekaa. Baraka yako ukipata ujauzito tu unapeleka kwa dadako. Umpeleka na mtu anapokea, analea. Anakaa na watoto wako vizuri, anawasomesha vizuri. Kuweni basi na nidhamu, kuweni basi na nidhamu na mpeni mtu kipaumbele. Kuna watoto wengine mpaka leo na mama zao wakubwa, anajua ndo mama yake.
Wapo.
Mwingine anaelewa babake mkubwa, anaelewa mamake mdogo, anajua ndo mama yake. Mama hana habari, baba hana habari. Lakini leo shukurani zile kabisa.
Mama ana maisha yake huko.
Shukurani zile hakuna. Yaani mama baraka yake kubeba mimba tu miezi 9, akishamaliza miezi 9 hakuna cha kufanya. Mpe mtu shukurani, msifu mtu kwa mema. Kwa kipi? Mwanangu ndo mimi ndo nimehangaika na wewe mpaka umefanikiwa. Unaona vizuri?
Mahari imekuja tena ugomvi maneno.
Mama mbele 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 mama, nipe kaja wangu nipe mwenyewe mama, mwenye uchungu. Uchungu unaujua mtoto ungemwacha? Uchungu anao hata pusi. Unaona, lakini cha ajabu wewe unapeleka wapi? Unasimamia kitu chako. Kuna ndugu wengine sasa hivi wanamvunja tu moyo. Mnamvunja mtu moyo. Mtu akushinda kusimama na familia yako. Kama wewe basi kweli unataka mahari uishike ile, tafuta basi na cha maana, huduma watoto wapate vizuri, lakini hakuna. Leo mnawavunja watu mioyo. Ndio maana watu sasa hivi wanakuambia bora afadhali mtu baki kuliko ndugu. Kwa sababu nafsi moja tu ifike thamani.
Kuliko ndugu.
Heshimu kwa kile ambacho hata kidogo ndugu yako anakitoa. Kiheshimu. Watu mnalelewa, mtoto mwingine anakuja bakuli za uji mbili mama. Bakuli za uji mbili mama.
Kitumbo ndi.
Baba maji vile bata anakunywa maji. Bakuli mbili. Lakini mtu analea. Mama uonekani. Mtoto anavaa nini?
Bado hajaumwa.
Hujui. Bado hajaumwa. Mtu anamhudumia mwanao kama cha kwake.
Kama wa kwake.
Unaona vizuri?
Wa kwake, lakini ndio hivyo.
Sababu anajua mtoto hii, mtoto wa dada kwangu mimi, mtoto wa kaka kwangu mimi, lakini kuweni na shukurani.
Yeah.
Kweni na shukurani. Huyu Nyamiela. Kuna kauli sio hii ndio inakera sana watu. Nyamiela huyu akaingia. Jamani kwa jamani Nyamiela kaingia. Nyamiela huyu. Ai, yule mtu kusujudia mtu anapenda mambo kama hayo. Yaani mtu ashaona kama vile mradi. Mimi hapa nikipata ujauzito tunambwaga kwa bosi. Unaona mtoto wangu miezi miwili mitatu na kumbwagia bosi. Yule si Nyamiela ndio usiombe sasa wewe tena mwanzangu mimi ndio nalea watoto wao, Mungu aje kujalia kizazi. Utajuta mama. Utajuta.
Zaa wa kwako.
Hujapata.
Utayapata mama. Una nini? Dada Mungu huyu mzuri, lakini Mungu amnyima kitu kimoja, mgumba mama. Ugumba. Na ndio maana watoto wa ndugu wote wanawachukua yeye anawalea. Si ana kitu uzazi ana mgumba. Lakini ushindwe kukaa chini kufikia kwamba hapa huyu mtu anaendelea mwanangu, anaonesha upendo kwa sababu wewe mwenyewe maisha ushafeli. Una hapo ula mtandaoni. Una kesho wala mtandaoni, wala hata akaunti huna.
Ndio.
Lakini shukuru basi. Hata kile mwenzi wako anachokufanyia kishukuru. Hakuna ushukuru.
Aliyemnyima yeye ndo kakupa wewe.
Kabisa.
Ni kweli.
Na ndio maana na wewe ukanyimwa kuweza kukaa kuwatunza.
Kabisa.
Yeye anaweza.
Hodari ya kuuliza tu ukienda kumtembelea mtoto wako kwa ndugu yako. Vipi, unaelewa vizuri? Akupigipigi mama. Fanya hivi. Sasa simpige vipi?
Atatandikwa tu, si mtoto huyu anakosea na anafutwa.
Ungekuwa wewe mama mzuri, si ungekuwa una mwanao unamlea vizuri?
Akizingua na nyoosha.
Unaona vizuri, kicha ajabu hata mtu akimrudi mwanae kama mtoto wa dada, bibi we, baraka nini zao wako na wewe. Hivi unajua leba we? Ipoje? Ina pande ngapi? Lakini mtu unamtolea maneno. Lakini mtoto wako ndo baba anakula mama. Anakula ndizi mzuzu mama, hatari mama. Uso mrefu kwa kutoka shule mama anavyokula. Anakula tu.
Wala haulizi.
Haulizwi, afanye hivi mtu atajipa maada.
Yuko nyumbani kwa mama.
Yuko nyumbani. Shukuruni, jifunzeni kushukuru hata kwa kidogo ambacho mnaonyeshwa ndugu zenu. Mnawavunja watu moyo. Mtu anajiuliza.
Ndio maana wanasema kuzaa si kazi.
Kazi kulea.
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 Pale ndio ngondo ilipo sasa.
Bora mtu anasema ningezaliwa huko labda na Jay-Z huko. Unaona angejua huko mbele. Kila Celine Dion huko, kila Rihanna huko mbele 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 za manchi huko ya watu. Lakini cha ajabu sisi Waswahili tunakuja kuto kuthaminiana. Hujui shukurani ya ndugu yako kwa kufanyia mangapi? Hujui. Hujui. Tujifunze kushukuru kwa kidogo hata kwa kikubwa pia. Unachofanywa ndugu yako. Kama kweli una huduma nzuri unajua, basi kachukua wewe mtoto wako mlee mwenyewe.
Ili ule mahari vizuri.
Habari ndio hiyo, maana mahali ipokuja tena kuja kimbelembele tena ndio kama vile furushi la mkate natoka zake mkate na kuja da. Tujifunzeni watu kushukuru, mnavunja watu ndugu moyo.
Sawa sawa.